Asalamu alaykum. Nimemalizia na salamu alaykum kwa sababu mahususi. Miongoni mwa washtakiwa wenzangu ambao ni walinzi wangu na ambao wako ndani ya kanisa leo ni Waislamu. Kwa hiyo ninaamini Mungu tunayemwomba na kumwabudu ni mmoja. Kwa hiyo nawaomba wale wa imani tofauti wametusindikiza wengi katika kundi lililokuja hapa, watambue kwamba Wakristo tunawapenda wote. Mheshimiwa sana baba yetu ambaye kwa wengi katika ukumbi huu ni babu yao, babu yetu, Dr. Askofu mstaafu Dr. Erasto Kweka na mama, waheshimiwa wachungaji wetu wote mlioko mahali hapa na hata wale ambao mnatufuatilizia kupitia mitandao mbalimbali duniani kote, wapenzi ndugu zangu wa familia, wa ukoo, wa kijiji, nikiitambua kwa ukamilifu familia kubwa ya wanachadema walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa unyenyekevu mkubwa sana namshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupa kibali cha kukutana ndani ya nyumba hii. Ni siku ya kipekee sana, na Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu, unafahamu historia nzuri sana ya kanisa hili. Ikikupendeza baadaye utasema ukipenda, lakini nawiwa kuwashukuru sana washarika wenzangu kwa kazi kubwa walioifanya katika nyumba hii ya Mungu. Bwana awaongezee sana. Nasema hivyo kwa sababu nilipokwenda gerezani bado tulikuwa tunatumia kanisa la zamani nusu. Jana nilipofika Machame nikaona yale masalia ya kanisa la zamani yamebaki kengele tu, nikajua kweli Bwana ametenda miujiza. Kwa hiyo hata nilipokuwa gerezani wenzangu waliendelea kufanya kazi ya kujenga nyumba ya Bwana. Nimeiona kazi walioifanya, nimeitambua, na tunapata faraja sana tunapopata wageni, tunawakaribisha, tunaonyesha kazi ambayo Mungu alijalia ushirika wetu kuifanya, na tumeifanya kwa nguvu kwa muda mrefu, tukisaidiwa na marafiki, ndugu na jamaa nje ya ushirika wetu na hata nje ya dini zetu, kwa sababu wote tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo baba mchungaji na viongozi wote wa ushirika wetu, binafsi nawapongeza sana, tumeiona miujiza ya Bwana. Sikusudii kuzungumza maneno mengi kwa siku ya leo, kwa sababu nafikiri baba mchungaji Kelvin Kessy katika mahubiri yake leo, nikiarudia tena nitakuwa nachafua mahubiri yake. Kilio chetu siku zote ni kusimama katika haki, kusimama katika ukweli.
Hili naomba tulizungumze bila hofu wakati wote.